Na sasa tunakwenda kwenye ushiriki wa Kombe la Muungano pale visiwani Zanzibar, na tayari ratiba imeshatoka. Tunataraji kuwa na safari kati ya tarehe 21 ama 22 ya kwenda visiwani Zanzibar kwenda kushiriki Kombe la Mapinduzi.
Tumalizie pia na waliofunga mabao kwenye mchezo uliopita ndio wamefunga mabao katika mchezo, ukimtoa tu Clatous Chota Chama.
Ya, amefunga Libasse Gueye. Ni jambo zuri kwa Libasse kuwa na mwendelezo wa kufunga. Najua Libasse pamoja na kwamba jukumu lake inaweza kawa sio kufunga moja kwa moja, lakini kwenye modern football wachezaji wanaocheza mstari wa mbele kuanzia namba 7, namba 8, namba 11, 9 na 10, hawa wote ni magol getter. Hawa wote wanatakiwa kufunga. Kwa hiyo kwa Libasse Gueye kuendelea kufunga, kuwa na mfululizo wa kufunga ni jambo jema kwake ambalo linamuongezea confidence zaidi na linamuongezea ubora zaidi. Amefunga mechi dhidi ya Dodoma Jiji, amefunga na mechi ya leo. Lakini kwa Anicet Oura tena amefunga mechi iliyopita amefunga Oura amefunga mechi dhidi ya Dodoma na anafunga tena hii leo tena magoli ya kikatili. Lakini
Oura pia mchezaji bora hii leo.
Oura hakufunga mechi ile. Amefunga Elie Mpanzu alifunga mechi dhidi ya Dodoma Jiji na amefunga mechi ya leo, goli la maana kweli kweli, goli la kikatili, goli la ligi kuu kweli kweli. Ni faraja kuona wachezaji wetu hawa wanaendelea kufunga, hasa wale wa eneo la mbele, wanatengeneza morali, confidence na wanazidi kuwa bora zaidi. Tunawapongeza na tunawaombea kila laheri.
Sawa. Anicet Oura mchezaji bora wa mechi ile.
Ya, amestahili bila shaka, amekuwa na mwendelezo mzuri wa kufanya vizuri. Oura tangu amekuja hajawahi kucheza vibaya. Kila mechi kwake ni sikukuu. Ana enjoy kucheza mechi, anafanya vitu vya kitaalamu, anafanya vitu vya hatari. Oura ni moja kati ya sajili bora sana ambayo tumeifanya msimu huu.
Penalti na Mungu umeiona?
Nimeiona.
Wamestahili.
Refa akasema penalti.
Goli lile upande unakumbuka pia? Au tuishie hapo hapo?
Upande huu Tuishie hapo hapo.
Unakumbuka au tuishie hapo hapo? Tuishie hapo hapo. Haya, sawa.